Amekataa kumpa Yesu Kristo maisha yake. Kwa tafsiri nyepesi, amekataa kutubu, amekataa kuokoka. Huyo atakuwa amekufa kiroho na ataendelea kuishi katika maisha haya ya kimwili, lakini kiroho atakuwa amekufa. Na kama mtu huyu ataendelea kuishi huku amekufa kiroho, na bahati mbaya ikatokea siku anakufa kimwili, akawa bado ni mtu aliyekufa kiroho, maandiko yanasema akishakufa kimwili atazikwa kaburini, lakini roho yake na nafsi yake vitapelekwa kuzimu, mahali pa mateso.